Oh, wow. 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 Ladies and gentlemen, welcome to another exciting episode of Moshi because Wah, ni kivumbi hapa hivi kuna waka manze. Namwambia this round hii inashika kama socks mpya. Ladies and gentlemen, you remember your core work here is only four. Mko na kazi nne peke yake manze. Una subscribe, una like, una comment and of course una share this content. Usikuwe mchoyo bana. Share to your friend, for your friend to share to a friend. You share, we share, we want to go viral. You understand my people? Najua nyinyi nikiwapea kazi always you make sure umeifanya manze na inakuwa fiti sana. As you can see, I have this face. Of course najua mnajua fiti sana. Mnajua huu msee poa, huu mnamjua fiti. Ivy Dan. These are ex-lovers. Dan, welcome on set.
Thank you, Stano.
You good?
I'm good and you?
Mi niko fiti sana.
Mi niko fiti.
Aha.
Na nimeshukuru but bado sijashukuru.
Ivy, karibu manze.
Asante.
Long time.
No, si walai, but nimeback.
Umeback.
Eh,
Hey, Ivy. Immediately umetoka cell. Bail ni ya 3 million. Pap! Australia.
Exactly.
What's not happening?
Ha, mimi nilienda just for some time, nilitaka tu kutulia, nitoka nione hizi drama zote. And after Australia ndio tukaenda Mombasa at least still ku make some things clear, but now I'm back officially, I'm back.
You're back.
Yeah, I'm back.
Your sister Eliza and Sylvia still wako ndani.
Yeah, too bad to say. Sylvia anaweza kaa huko kwenye ako, lakini Eliza ni juu tu ya haula, but I'll make sure everything imeenda straight, Eliza atoke jela.
Why did Wilfred Jackson only pay for you the only bill, the 3 million? Mbona akakulipia peke yako? Mbona angelipia Eliza?
Stano, mimi na Wilfred Jacksons tuko so close. He's my husband. So we had some important things.
Husband, wait, Stano. Husband, when did you get married? When did you get married? I didn't see any wedding. I can't see a ring on you. Can't see a ring on you. When did you get married? That we are wife and husband. Stop being stupid. Stop being stupid. That's someone's father. That's someone's dad. That's a husband to someone. Hao wasichana wanazaliwa saa hizi Stano, mimi sijui ni nini inawasumbua. Like they wanna be going doing petty petty things, stupid stupid things, wanaingilia ndoa zenye hata haziwahusu. Eh? Yaani unaingilia ndoa na ati that's my husband. Hey, una date mzae, baba ya mtu, bwana ya mtu, babu ya mtu. Na unasema ati hapa ni bwana yako.
Do you have feeling for her? She's your ex-girlfriend manze.
I don't have I don't have any feelings, Stano.
Si alikuwa demu yako?
Alikuwa demu yangu. Alinipea nikakula yangu nilishakula. Hata yeye anajua si ulinipea? Alinipea vizuri sana.
Stano anaweza ongea vibaya, but sina haja na yeye. Mi niko haja na vitu zina make sense. All this it's bullshit yenye anashinda hapa akiongeongea. Sioni anything anaongea hapa ina make sense. Hakuna. Mimi na Wilfred Jacksons tulimake a note na hatuachani. Despite of hata kama ako na mtoto, ako na bibi yake, still it's me and Nicole. Hao ndio watu wawili wana matter in his life. That's why tulienda for some like a private meeting, tukae, tufikirie, to make things right, unaona?
Let me tell you about that man. You don't know him very well. He's my dad. Namjua, amenilea. Sawa? I know him very well more than you know him. So you know nothing actually. Hata kama anakudate, hata kama amekuweka first priority, just ask me. I'm his priority. I'm his everything. That's why unaonanga even if we do each and everything bado ananipendanga na bado ananiongeleshanga. Even though
Okay, hebu acha niulize, do you talk to your dad?
I do sometimes.
What happened?
Ha, underline kitu yenye amesema sometimes. Hapo hapo underline vizuri sometimes, si ndio? Mbona si daily?
Nataka nishinde nikiongea naye daily, kwani tunaambiana nini? Tunashinda tukiambiana nini? Si bora business ina flow. Si bora pesa inaingia.
Hakuna kitu ingine mimi ndashinda nikiongea na babangu.
Siku hizi Dan unaonekana uko so down on Ivy. What is the reason behind it?
Kwa sababu ameenda kukaa na babangu, Stano. Him having my father as his husband na ako so proud of it. That's being stupid like Stano. And the same thing, like just the same thing I told you last time, that she gave me the same share that she was giving my father. So I can't, like, would manzi anibambi hata kidogo. Anibambi hata, like, at all, at all. She's so stupid. Can't support.
Wacha nikuambie, nimekuambia utanitusi venye unataka, sawa? But saizi mimi ni step mom wako and hakuna kitu naweza fanya.
Stano, Stano, Stano. Okay, you're my stepmom. Okay, my stepmom, sijui my nini. Stop being stupid. You don't have a ring. And I won't. Okay, I'll accept it because you are with my dad, but I won't accept it to call you my ati mom. Nikuite mom mimi. Dan. Hey. Maybe I'm bewitched.
Simple question. Wilfred Jackson amepona?
Saizi ako poa.
I'd requested you mkuje na yeye, mbona umekataa kufika na yeye kwa set?
No, alikuwa na vitu important alikuwa anafanya, so akaniambia mimi
Or is it, ama unajua sometimes unafanya hivi, mnakataa kukuja na watu nimemuitisha, mnafanya mimi nionekane mbaya.
hapana.
Ama anaogopa kuongelesha watu.
Si hivyo. Kwanza he's a gentleman na ni msee courageous sana, but alikuwa anafanya some things important yenye imebidi attend, mimi ni kama hapa. At least ni mrepresent.
Stano, you can't have be having my dad and me here. First of all, we have got business, we don't have a manager, we don't have a chief staff, so ni lazima mtu mmoja asikue. Elewa hiyo kitu ya kwanza. Nitamtetea, is my dad. So ange huyo mimi naye najua. Siwezi kuwa hapa naye akuwe hapa. But maybe next time if you see him, maybe you will not see me because we got business to do. Yeah.
Mbona uli request na wewe kwa set?
Huyu kuna vitu zenye anataka kusemea hapa. Juu yeye anajifanya hapa ati anaongeanga na babake sometimes na wasikizani. For sure amekuanga akikanywa so many things na bado anafanya. Kwanza sijui story ya Shan, sijui ya Rusi, nini nini nini. In fact, you're just doing something that never makes sense.
Something that never makes sense. Wivu imeanza kuongea sasa. Yaani wewe na huyo sister yako sijui haula. Kutoka tu yani mko na kawivu tu. Mimi nimepata dem mzuri, madhe amekubali. Sasa wewe na wewe ndo huyo umetoka tu maholiday zako huko, umeshakula hizo vitu zenye umekula, umekuja, umetumwa na Haula enda, si ndio? Yaani mumeamua hamtaki mimi nioe, hamtaki kuniona mambo mazuri. Shan nampenda, hata nimemwona. Hii ni lebo nimetengeneza.
Ah, ala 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 ala.
Sasa unaweza ona, ambia kamera yako hivi.
Ay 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 ay. Director, sijui kama utaview.
Lebo
Focus, focus eh.
I got my new company.
Naona unasema Shan yes.
I got my new company. Wana produce these hizi manguo.
Yeah?
Zitakuwa zinavaliwa kwa my wedding. Yeah, and this is the first one just to be here done. Niko na zingine mingi. If you want one nitakuletea.
Yeah?
Nitakuletea hata wewe moja.
Ulikuwa unaendelea?
Hii ndio invitation Stano. Hii ndio invitation card. Sina invitation cards. This is the invitation.
Hebu kwanza nikuulize swali manzee. Unajua mnanichanganya sana. Shan ako pregnant.
Yeah.
Umeona the previous interview yenye tulirelease, sijui kama ni jana ama ni leo. Shan wakiwa na Mark.
Stano, maybe I don't know it clearly, but maybe nikitoka hapa ndaenda kuangalia. But
Shan hajakuambia kuhusu bado.
Shan aliniambia tu ataniambia, ameniambia tu ataniambia, everything ananiambia ataniambia. So and I'm being cool, I'm being just fine, and I'm waiting to listen to her.
Ako pregnant. Na the pregnancy ni ya Mark, right?
Yeah.
Unajua hivyo?
Okay, aliniambia ni ya Mark na akaniambia hizo stories zingine ataniambia baadaye. But najua pregnancy ni ya nani na najua hata ule mtoto wake mwingine ni wa nani. Na sina shida na hiyo, mimi nilisema nitalea watoto, sina shida. Yeah, Stano.
Endelea na story.
So mimi Wilfred amekuwa akiongelesha Dan. Mimi na Wilfred tuko so against hii harusi. Juu tunashinda tukielezea Dan huyu Shan amekamkumuua. Hana good intentions na yeye. I prefer aoe Haula. She's the right one for her. Yani
Umetumwa. Umetumwa. Stano, sikiza huyu msichana. Ametumwa. Ehe, malizia, lakini ametumwa Stano, huyu msichana ametumwa. Ati ni ya ule. Unataka tu Sisi yani mimi na babangu tukizunguka hiyo hapo hivyo kwenyu, si ndio? Nikiingia hivi natoka naingia kwenyu, si ndio? Mimi yani mahari tunaleta tu kwenyu, hutaki tupeleke mahari hata wasichana wengine.
How old is your step sister?
Yeah.
Are you married to Wilfred Jackson?
Yeah, niko married.
How old is your step sister? How will his son marry your sister?
Haya. Sikiza Stano, hizo vitu zingine hadi hazina hadi haja. Hii story ya kushinda ukifuatilia familia nini nini ati oh, ukiwa umenioa tena ukuwe na sister brother yako hapa siku. No way.
The internet is bewitching you.
Kuna
The internet is bewitching you. Things that you are following are not good.
Stano, huu mtu ni kama amerogwa na Shan. Umetiwa uchawi, ni kama amekuwekea kamote. Juu hadi huoni future, huoni mbele. Yoma usija
I see future. I see future in her. She got the future that I need.
na tafadhali usishinde hapo ukinitafia stori za your mom amekubali Shan. Your mom hakuna kitu yenye anajua. Ako so blank na everything. Hata kama despite of amemkubali.
Nimpigie simu nimuulize, anajua. Wewe uko hapa tu na mastori zako. Unatetea tu sister yako hadi unaingiza mamangu kwa hii story. Usiingize mamangu hapa. Nitakupiga kofi. Hey.
Mimi Stano, sijui naweza ambia huyu mtu nini. Lakini Shan ana good intentions na yeye. Dem anajua tu Kenya amekujia, and in fact I got a long story nimekam kurealize the times nilikuwa away. Kuna so many things nimekam kugundua. Enye hadi huyu mwenyewe anajua ni kujifanya tu hapa anajifanya. Ama anadanganya.
Do I know that you don't? What do you know that I don't know, or what is it? Siueleze Stano.
Do you want to mean that you know the Muslim family secret?
Yeah, I know. Shan na Haula walikuwa adopted na Muslims. And hii mali yote unaona iko na Wilfred Jacksons.
Bwanako sasa.
Yeah, my husband. Ni yeye mwenyewe aliniambia. Walikuwa na some like hawakuwa wanaelewana na hii Muslim family. So alichukua mali yenye saizi ako nayo ni yake sasa. So Haula and Shan sasa unaona like sijui hadi naweza kuelezea story aje juu ni moto. Okay. Haula and Shan venye waliadoptiwa by the Muslims walikuwa raised wakitrainiwa polepole juu they were told Muslims, but Wilfred Jackson alikuja akachukua hiyo mali kutoka kwao. Unaona? Haula and Shan wakatumwa wakam wachukue mali, but it was first Haula. Shan kwanza alikuwa kando, Haula akakuja. Haula kukuja wakakama wakafall in love na Dan, kumpendelea mapenzi ya dhati ya ukweli.
Niko na swali. So unataka kuita babangu mwizi?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Aha.
Wacha story ishe, sawa?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hapa kuna sikia kuna kivumbi.
Si ndio? So si Haula kukuja akafall in love na Dan and akaona despite of alikuwa ametumwa na the Muslim family na wamemlea mpaka kwenye amefika sasa hivi, ye akaona aeke story na revenge kando, aeke revenge kando, aeke love mbele. Kuzalishindanga akisema huyu ndio tu mtu ataoleka kwake na watasaidiana na yeye, unaona? Haya, Haula alikuwa supposed kurudisha news back to the Muslims, aseme everything inaendelea huku, like unaona venye unaweza kuwa like how do I say it, but achana nayo. So alikuwa anapaswa kuleta news zote kutokana na Wilfred Jacksons
Director tuambie watupunguzie muziki.
alete from the other side kwenye amelelewa. So si ya kufanya hivyo juu alikuwa amependa Udan. So akatuma Shan. Shan kukuja akaona anaweza fanya everything she can take ndio arudishe mali yao, arudishie the Muslims back their wealth and everything. Dem akona every right, hadi anaweza ua huyu. Huyo kuna nakwambia huyu ni uchawi ametiliwa hapo ndani. Ni kama tu umeenda ukazungushiwa na huko no wonder uoni.
Stop being stupid. Stop being stupid.
What? You want to mean Shan is on a mission?
Yeah, Shan ako in a mission. Amekuja kuchukua hii mali apeleke huko kwingine. And trust me, atatumia Dan. Amekam na reason ya kwanza kama anampenda na anataka kufanya harusi.
Okay, let me tell you. And I'm a good son, actually indeed. Let me tell you. Hadi nasikia tu mimi ni mtoto mzuri. Wewe umekuja na story, oh ati oh sijui Shan, sijui nini unamharibia jina. Hizo vitu sikusikizi. Wewe ni ex wangu and you are trying to be stupid. Eh?
You okay, you want to be married to my dad, enda kuoe, sawa? Mimi sijakukataza. Secondly, wacha kuharibia Shan jina. Thirdly, sioi dada yako. Hizo vitu zote unaniambia, na acha nikwambie kitu moja, hakuna kitu inaweza chukuliwa kutoka kwangu. Let me tell you, nimekuambia my dad ndio amenilea and I know on doing business and I know everything. Stano, acha nikwambie, I know how to do business and I know how to deal with things. Sawa? I can remember there is a day I saw something, you saying that I got a low libido, isn't it?
Si mimi nilisema, ni watu.
Yeah. Okay, they are saying I'm on a low libido.
Bro, ni watu.
Okay, according to them, but according to Mr. No, there is something that I was taught by my dad. Usitembee ukiacha mbegu mbegu kila mahali. Kama wewe ni mwanaume, tumia akili, use your mind well. Usifanye kitu alafu ikuje kucost. Stano, like you can see me, Haula akona mimba ya huyo dem, ya huyo boy, sijui huyo Rama, kuna wea, huyo Shan wangu si akona mtoto na akona nini mwingine, but hakuna mimba yangu inahusika. Stano, I wanna clear this to all people. Mi siendi nikiacha mbegu and I'm focusing on my business. Sawa, Stano. Na the time that I'll get the woman to marry, Stano, you'll not, you utakuja kujua mapacha wataanguka pap direct. Siangushi Stano.
I know you are good in good terms with Wilfred Jackson.
Yeah, exactly.
Unataka kumaanisha Wilfred Jackson atasimamisha the wedding?
Na ako ready by all means hawezi itikia mtoto wake aende place mbaya.
Atasimamisha aje? Atasimamisha aje? Ajui venue. Hakuna kitu nimemwambia kuhusu.
Ngoja, unafanya wedding without your dad knowing?
Yeah.
Yeah?
Because he's not supporting me. I will do it. And he support.
Yeah, umesikia dia amesema hamsupport kwa sababu his dad anajua what's going on. That's why hataki wedding ya Dan and Shan ifanyike. 'Cause I told you Haula alitumwa akuje take mali, si ndio? Na ka fall in love na Dan. But Haula alikuwa na always ya kutumia Dan achukue mali apeleke to the Muslims. But udem alieka mapenzi yake first priority. Akasacrifice everything for the sake of love. No wait, ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Mi sikataa. Ongoja.
Wilfred Jackson ana support Haula. Ndiye anataka Dan na Haula wafanye harusi. Juu, you see, like Haula, she can't harm Dan. She's in love na anataka kwenda mbali na yeye. And Haula hawaelewani na Shan. Juu Haula yani yeye ako in love and ataki revenge. Shan ako anataka revenge but she's not in love. Huyu ni kupata apati vizuri.
The court order is there. Wait a bit. The court order is there. Haula must marry Rama.
No way. Hiyo ni yao. Hiyo ni yao. But mimi na Wilfred Jackson, kwanza Wilfred Jackson sie mwenyewe anataka Haula kwa familia. Ataki the trash mwenye anaitwa sijui Shan sijui what. Ah ah. That girl ako after revenge na atatulia Dan.
Wewe.
Atafanya nini?
Ataua Dan.
Atatulia.
Ataua Dan. He's like now my son sasa. Despite of hata kama nimelala na yeye.
I'm not your son.
He's like my son. Ni venye tu hawezi accept, achana na yeye.
Stano. Stano, Stano, Stano. Stano. Ongoja.
Dunia simama nishuke.
Wacha nikuulize. Si ulinipe ama hukunipe?
Nilikupea. Nani amepinga?
Ulinipe.
Ulionja.
Ulinipe.
Nani amepinga?
Eish. And I appreciate it. Thank you so much. It was good indeed. But let me tell you, umemuita trash. Stop calling that lady trash. I love her. And stop being stupid. And I will do anything that I can do with all my power to marry her. Sawa? And stop being stupid. I will marry her. Na acha nikuambie. Hata hizo stories nini nini. Huyo kwanza huyo Haula wenyu. Mimi ni mtu mwingine. Mimi ni wewe sasa mimi like ananibeba, ananizungusha zungusha hivi kama katoto.
Hebu Stano, hebu lete hiyo nini huku. Juu wewe huku mcheza. Wewe huku unamcheza hata despite of hata ku una cha mbegu yako kila mahali huku unamcheza.
Wewe ongoja.
So usijaribu hapa kujifanya wewe ndio unaumia. Unasikia?
No, ongoja, ongoja nikuulize juu mimi nilimcheza, si wewe mbona ulinikubalia na ulijua na mdate? Wewe si ulinikubalia na sister yako akanikubalia, si mlinikubalia nyote? Kuna mtu nilipea mimba ama kuna mtu alinipea mimba? Yeye mbona anapata mimba? Why?
Why ananicheza na anapata mimba? Hiyo hadi ni kunidemean like I'm a nobody. Na unamtetea and you continuing kumtetea, kumtetea, kumtetea. Hiyo story yake mimi ati sijui nini nini na washan. Na nimekuambia kampuni inaendelea kunitolea nini my wedding, my invitations. Hizi invitation card, invitation jumpers. Sawa? Na zitaproduciwa na nitahakikisha umepata moja. Ukitaka uende kwa bwana wako huyo mwenye unaita bwana wako na si bwana wako, sawa?
Relationship yako na Mama Dan.
Sana nani unanitajia tajia hapa?
Mama Dan.
Mi na Mama Dan hatuelewani. Hatuelewani.
Because unafanya, you are doing something stupid. That's why a slay queen going, yani unaingilia ndoa ya wenyewe na unaingia na unakaa na hadi unasema ati bwana yangu. How proud are you to say that he's not even your husband?
And tafadhali usinikosee heshima na hapa kuniropokea, unaniropokea kama nani?
Heshima ni wewe ulijikosea kuenda kuolewa na mzee.
Na ngoja kidogo. Na kwani nikuulize Ivy, ni kuropoka umeropoka ama kenye unasema ni ukweli?
Kila kitu nasema ni ukweli.
Ngoja kidogo bro. Wilfred Jackson alijipataje na mali ya the Muslim family?
Venye tu nilikuambia, hawakuwa wanaelewana hapo kitambo, hawakuwa elewana.
My dad,
Wait, don't speak. Hawakuwa wanaelewana. So I don't know, mi sijui nielezeaje, but ye mwenyewe akijileta atawapatia story yote venye inastahili kukua, but hawakuwa wanaelewana. That's why alichukua mali akakaa nayo. And the Muslims, they wanted revenge. That's why wakatuma wao wasichana wawili. But my sister is innocent.
Stano. Even I can remember from the start, I told you that my dad worked for everything. And my dad actually worked for everything. I can remember. Alikuwa employed na nini nini. Na alicome up all with these goods from his own sweat. So huyu wanta ni kama unajaribu kunitusia mzazi wangu bana. Na usitusi mzazi wangu. Mimi naye naweza kufyeka. Huyo ni baba yangu na mimi sitaki mchezo na yeye. Despite of mimi kukosa kuongea na yeye, wewe kumdisrespect hiyo ni kitu mbaya sana. I can do anything to you. Na hakuna kitu anaweza niambia na hakuna kitu anaweza nifanyia. Unamdisrespect. Stano, my dad worked for everything. Eh? Na huyu msichana ananikasirisha sana akisema ati oh my dad alichukua vitu za Muslim family. Do my dad even look like, eh? Okay, he worked for them. Mimi sikatai, alifanya kazi nao. Si alikuwa anafanya kazi kwa huyo mzee? He used to work for that man.
Then what happened?
Then the man opened for my dad an hotel, a restaurant. Okay, and my dad managed it. And after managing,
Na kwani hii Muslim ngoja kidogo, hii Muslim family ilikuwa inafanya job gani?
they owned some hotels and restaurants. Okay. And then after that, my dad, after being opened that restaurant and a hotel, he managed it. And from there, he came up. Eh? And he is a multitasker. He multitask nini, kufanya kazi. Hiyo business alimanage na akafungua kazi ingine na ikapenya. Sawa? Sano. Na my dad from kupenya,
Lakini anasema ni your dad amemwambia, it's the same same dad.
yeah, my dad.
What if tufanye hivi next time nikikaa mama, next time Wilfred Jackson sutamuita akama.
Nilikwambia mkuje na yeye amekataa.
Hajakataa, hajakataa. Everything yenye mimi nawaambia ni ukweli and he said it out of his mouth. Achana na wenye wanashinda hapa wakiwapeleka peleka hivi.
Is he a cartel then? He is a cartel.
Stano, I just want
He is a grabber. A grabber.
Stano, don't My dad is not a grabber.
No.
Stano, don't disrespect him because I can make.
Wait a bit. Hapa hivi unaonekana kuna mtu atatupa uhondo.
Hapana. Yes, grabber. There's something ili happen, no wonder akachukua. Hawakuwa in good terms now the Muslims. And yeye akikuja acha waeleze everything. Ndio watu wenye wanasema najicreatia maneno wakuja wajisikilizie wenyewe. But hakuna kitu usijaribu kumuita grabber. No way. Walikuwa with a misunderstanding. That's why alitake hiyo decision ya kuchukua hiyo mali.
Hey, this lady.
Another big question. If, ngoja kidogo bro, eh? If Haula and Shan are on a revenge mission, Kwani how connected are they to the Muslim family?
Haya, to make one thing clear, Haula yuko sahi after revenge. Kitambo alikuwa after revenge. So sahi mwenye ako after revenge ni Shan. And they were adopted by the Muslims. Ndio venye mali ilichukuliwa, walitrainiwa waende wachukue revenge. But the first person kutumwa alikuwa Haula. But alikama aka fall in love. Na isikuwe ni kama najirudia. So Shan hawapatani pia na Haula. Juu Haula akitumwa huku alikuwa anapaswa kuchukua mali arudishe kwenye wamelelewa for the Muslims. Umesikia kitu yao. But Haula kufall in love akaeka story ya revenge kando. And Shan juu amekam sahi ako na ma revenge, ako na maukali and ako ready to do anything it takes hadi kumuua.
Unajua mna change sana nyinyi watu. Ngoja kidogo. Last time ulituambia you must revenge for that Haula. Do you remember yourself?
Yeah, nakumbuka sikosei. Na no wonder nilitake a break. Nikaenda ni list everything down. I needed to realize myself. Mimi na despite of hata kama sahii sister yangu Eliza ako jela, haimaanishi ati every time unapaswa kukuwa na kiburi juu ya nini nini, but hii story ya sister yangu kwa jela nimekuambia nitaishughulikia na ni make sure ametoka hapo ndani. And hata kama tulikuwa jela juu ya Haula, it's ni life, ni life. But sahi ka kuna msee na support kwa everything and story ya harusi inapaswa ikuwe Haula na si Shan.
Eh?
Si Shan. Na hiyo harusi yenye anashinda hapa akisema ati lebo ametengeneza sijui nini nini na harusi itafanyika hata Wilfred Jackson atake asitake. Mimi niko hapo ndani na tuko pamoja na Wilfred Jackson na hakuna harusi inatendeka. Hata wa travel waende waifanyie wapi.
Wait, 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 wait.
Hakuna.
Ngoja bro, Wilfred Jackson ni mwizi.
Nimekuuliza. Yeah. Stano nitakufinya. Stano nitakufinya Stano. Stano, don't mention it that again. I don't wanna hear it again. Stano, kama hutaki mimi na wewe tukosane.
Wilfred Jackson.
Stano, utaacha kunitajia hizo vitu. Sawa Stano? Sitaki ujinga yako.
Ngoja ngoja security. Security, tulia tulia.
Stano, sitaki ujinga yako, sawa?
Tulia tulia tulia, ngoja ngoja.
The next thing mentioning that, that's my dad, sawa? Stano. And he's the one making me to be here, sawa? Yeah? Stano, na ni kama unanikosea heshima kuniita hapa alafu kuja uite babangu mwizi. My dad is not a thief. He worked for everything.
She is her second wife.
Yeah, she doesn't know anything. Mimi nimelelewa na huyo mzee and I know everything about him. Sawa? Sasa nikuambie, huyu vitu zenye anajua ni kwa sababu analala na yeye.
Hey, hebu leta. Hey, hey. Mimi usijaribu kuni nini. Wewe kijana wewe. Tuheshimiane.
Kijana mwenye ulipe, he? Niite na respect.
Nimekuambia I don't care hata kama atatangazia to the world alinikula. I just don't care. As long as niko na Wilfred Jackson, everything is right. Na hebu muulize.
Do Wilfred Jackson know that you are with his son?
Sana tusiongelele hapo. Kwanza tuongele kenye imenileta hapa leo.
Na mbona amleti huyu Wilfred Jackson manze?
Atakuja, but
Stano.
Mbona namuita anakataa kukuja?
Stano, sikiza na usikize kwa makini.
Kwanza amepona vizuri.
Ako sawa sasa hivi. Lakini huyu Stano, Wilfred Jackson si mwizi. And mbona huwa sikae chini ajiulize mbona hakuambiwa hizi zote nimekam kurealize anakaa ako tu hapa ako so blank.
But wait, Stano, what do I know about each and every business and why are we communicating with him about the businesses? Mbona?
Wah! Ladies and gentlemen, msiachwe nyuma. Nilimwambia mkiona nimenyamaza sana, msifikire na nyamaza kwa ubaya. Na nyamaza nisikize every point because inaonekana nikinyamaza nitulie, nisikize watu wanaropokwa. Hii mali yote imekuwa ikitoka wapi? They say meza ni ya 10 million, kila kiti ni ya 1 million. The Muslim family. You're watching Moshi. Ladies and gentlemen, thank you for watching that exciting episode of Moshi. Let us meet in a bit. Of course, I told you your co-works. Hapa hivi ni nne peke yake. Kusubscribe, kulike, kucomment, and of course to share this content. To share, to subscribe manze. Remember we are road to 100K subscribers. Let us meet in a bit. Ooh!
Uwa! Uwa!